Huyu hapa Emmanuel Mathias almaarufu MC Pilipili.
Imeenda hiyo. Imeenda. Ah, imeenda. Imeenda. Pilipili Show Dodoma.
Huyu jamaa ana vipaji vingi mno, licha ya kuwa MC wa taifa, lakini pia ni mchekeshaji maarufu sana hapa Tanzania.
Bibi wangu, kula moja najipanga namna ya kumwambia bibi. Si unanielewa? Wanaume wanaelewa. Unaweza ukaongea jambo zito ambalo haliwezekani ni ukampanga. Nilipopiga tu simu baby akasema nimeshaona kwenye video, nikasema nimekwisha. Sasa kampe mkono. Mheshimiwa Nolo huyo, zahanati 13. Sasa hatujaisha. Baby basi nisaidie. Wakati ukiwa nyumbani anaruka tu. Baba ananikata. Safi. Huyu ni salama. Nyina mtani huyu. Aje, aina nyina mazengo.
Licha ya kufanya vizuri katika show mbalimbali za comedy, ameona ni vyema arejee nyumbani, aanze kuwapa burudani wa Tanzania na wanadodoma. Hakika amejipanga kweli.
Mimi ni comedian by nature, yani ndivyo nilivyoumbwa. Yani mimi ndivyo nilivyoumbwa kuchekesha watu. Na ndio maana tumesema okay, tuilete Pilipili Show. Pilipili ni wa watu, Pilipili ni wa watu, na kwa sababu Pilipili ni wa watu, Pilipili Show inakuja, na Pilipili Show itakuwa mara nyingi back to back kwenye kila mwezi. Yani kila mwezi. Inaweza kama mwanzo wa mwezi, inaweza kama katikati ya mwezi, inaweza kama mwisho wa mwezi. Umeona? Anytime siku moja kwenye mwezi tutakaa kama watu wa Dodoma kucheka kuhusu vitu vyetu. Na ila sisi wa Dodoma tutachekeshwa na watu wa Dodoma, lakini na watu kutoka sehemu tofauti tofauti kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu mtu ambaye tumemtengeneza Tanzania, Dodoma, amekuwa ni mtu wa taifa. Na ndio maana hata kwenye show yetu tu ya Pilipili Show ya kesho kutwa, kutakuwa na mchekeshaji atatoka Mwanza, kutakuwa na mchekeshaji atatoka Arusha, kutakuwa na mchekeshaji ambaye atatoka Dar es Salaam, kutakuwa na wachekeshaji ambao wanatoka Mara, Musoma, na kutakuwa na wachekeshaji ambao wanatoka Dodoma, na kuna wengine ambao wanatoka vijijini kabisa.
Hapa anaeleza juu ya tamasha lake jipya ambalo limepewa jina la Pilipili Show. Amesema kuwa litakuwa likifanyika kila mwisho wa mwezi. Huyu hapa MC Pilipili.
Nataka niwashukuru sana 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 wakazi wa Dodoma kwa kujitokeza kwa wingi kwenye Dodoma Comedy Festival kwenye ile season 1. Dodoma Comedy Festival inakuja tena kwa hiyo soon. Kwa hivyo kama hujahudhuria au hujakuwepo, tafadhali jipange vizuri sana uje. Nililia. Wengi unajua wanaitaka mzee wa kulialia nilivyoliaga wakati wa kuvisha pete. Lakini nililia nilivyoona magari, nilivyoona watu, nilivyoona watu wamekuja mpaka na watoto, watu wanapiga simu, naomba nichukue meza mimi na mke wangu na watoto wangu watano, umeone watoto wangu watatu, umeone makampuni ambayo yalijitokeza, watu tofauti tofauti ambao walijitokeza, kila mtaa Dodoma ulikuwepo pale. Na lakini pia kuna watu walitoka mpaka Nairobi, Kenya, mashabiki zangu kutoka Nairobi, Kenya, international kuweza kufika kwa ajili ya event tu, na wakalala na wakaona. Kuna marafiki zangu akiwemo Mbeya Boy, MC Mshana ambao walitoka Mbeya. Sio kwamba walikuwa na msiba hapa Dodoma afu wakaunganishia, wamekuja kwa ajili hiyo tu. Bwana Mbeya Boy kutoka Mbeya, MC Mshana kutoka Mbeya, lakini wengine ambao walitoka Dar es Salaam, wengine ambao walitoka Mwanza, kuna wale ambao walitoka Arusha, Manyara na kutoka sehemu yoyote. Yaani waliendelea kuonyesha ya kwamba kweli Pilipili ni mfalme. Na mimi kwa kweli niliendelea kusema ya kwamba ile ilikuwa ni event yangu kubwa. Ni event kama ambayo alifanya Davido. Davido ana event ambayo alifanya pale Lagos. Davido amekuwa ni mtu ambaye anaenda kuperform, anajaza watu Uingereza, anajaza watu Marekani, anajaza watu sehemu tofauti tofauti. Lakini baada ya msiba wa mtoto wake alikaa kimya miezi 6, na show yake ya kwanza alifanyia Lagos. Show yake ya kwanza ukisikia ile Emenabele Unbelievable si nini hiyo albamu yake hiyo, alifanya show yake pale kumoni ule msiba na kuachilia na kuanza sasa kazi. Na mimi baada ya miaka miwili nimekuja kuachilia ile hali yangu ya msiba, nimefanya show ya Dodoma Comedy Festival, nimefanyia nyumbani Dodoma, na watu wamenifuata kutoka mikoa tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, wamekuja kwa ajili ya ile event kubwa. Event kubwa nyingi sana, na hata hapo wengi, wengi wataona na wengi sana wamedemand. Na unajua mimi nilikuwa nafanya comedy moja natulia, baada ya miezi 6 comedy moja. Ni demand ya watu ambao wameniambia bwana, kwa nini usifanye kila mwezi?
Hatuna sehemu ya kwenda kila mwezi. Na ndio maana hata mimi kuileta Pilipili Show ni demand ya watu. Ni watu wameniomba. Na mimi I'm doing it for the people. Mimi I don't have a talent for me. Sina kipaji kwa ajili yangu, sina kipaji kwa ajili ya watoto wangu, sina kipaji kwa ajili ya familia. Kipaji changu ni kwa ajili ya watu. Watu wameniomba kwamba bana, hatuwezi kupata hata sisi watu watano tupate sehemu. Kasa sawa. Yeah, iko ni demand ya watu. Hata Pilipili Show inarudi na inakuja ikitokea hapa kugusa sehemu kubwa ya taifa. Ndio maana of course tunaitokea hapa, lakini inaenda kugusa sehemu kubwa sana ya taifa kwa kutokea hapa kwa sababu ya demand ya watu, watu wameitaka. Umeona, na mimi kwa sababu mimi I'm doing it for the people. Yeah. Kwanza ndio maana hata tuliona mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa alikuja. Unajua mkuu wa mkoa ni mbadala wa rais kwenye mkoa. Umeona? Sasa uwepo wake tu pale na pamoja na kubanwa sana, kwanza ilionyesha kwamba serikali ime accept, imepokea. Na serikali unajua ina mikono mingi na miguu mingi. Serikali kupitia BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kupitia Kedmon Mapana, katibu wetu bingwa kabisa, katibu wetu msanii mwenyewe. Na katibu wetu huyu unaona tamasha la Chigogo juzi alikuwepo pale. Yaani alionekana alipo kwenye tukio lingine Dar es Salaam, lakini akawepo pia pale Chamwino. Umeona Kedmon Mapana ambaye ni katibu wetu wa chama, amini wa katibu wetu wa BASATA, ni moja kati ya mkono wa serikali ambaye hata baada ya ile event aliniambia naomba tukae. Umeona, akaniambia tumeona na sisi kama serikali tumeangalia kwa macho matatu, tumeona hili, tumeona hili, hapa boresha, hapa punguza, hapa ongeza hichi, hapa weka hichi, na sisi tuko nyuma yako. Na kwa kweli BASATA ya sasa ni BASATA inayolea vipaji, inayoelekeza. Sio tu ambayo ina BASATA ambayo ni polisi kwamba inakamata, lakini BASATA ambayo ni mama. Umeona? Yaani BASATA ambayo ni mama, yani inakushika, inakukumbatia, inakuelekeza vizuri, inakuongoza na kusimamia. Na hata baada ya kabla ya tamasha ilinishauri, na ndio maana tunaona hata sehemu ya wadhamini pia BASATA ilikuwepo ni sehemu. Na hata baada ya tamasha waliniita Dar es Salaam, na sasa hivi BASATA wakikuita unaenda huku njiani unanunua soda kidogo, unakula, umeona, unanunua sambusa, unakula. BASATA hii ambayo Kedmon Mapana ni katibu wetu, ni BASATA ambayo ukiitwa unaenda nyumbani. Umeona? Tofauti na iliyopita ulikuwa ukiitwa ni kama umeitwa Central. Yaani ukiitwa sijui nimefanyaje, sijui nimefanya nini. Unaweza ukafika pale sema tunataka uje tu bana tucheke tu. Yeah. Na nimefurahi. Na ndio maana hata kwenye hii Pilipili Show wameisikia, wameelekeza, na hata kwenye ile iliyopita wamekuja tukawapa taarifa, wakapenda sana, wakapenda sana, yani wakafurahia sana. Na hata ukiangalia pia ofisi yetu ya utamaduni ya jiji ya hapa, viongozi wetu hapa na nyie pia ni moja kati ya watu ambao walishiriki vizuri sana kwa ukaribu mkubwa sana, na walitoa ushauri, wakatoa nafasi, wakatoa vibali na wakawepo hata siku hiyo. Kwa hiyo uwepo wa viongozi wetu wakubwa wa serikali ni jinsi ambavyo wameupokea, wamelipokea hili jambo. Na hii ni event kubwa sana. Na sisi tunajua tunaleta festival. Na festival hii ambayo naamua kuifanya ni kama ambayo unaona Fiesta wanafanya, kama ambavyo unaona watu wanaitwa Mziki Mnene wanafanya. Kwa hiyo huu ni mkusanyiko mkubwa wa wachekeshaji kuwachekesha mkusanyiko mkubwa wa wachekeshwaji. Umeona? Yes. Kwanza narudia tena, Pilipili Show ni demand ya watu wakazi wa Dodoma. Na mimi kama unavyojua nimekuwa mkubwa sana kitaifa na kimataifa, lakini nimetengenezwa na watu wa Dodoma. Umeona, nimetengenezwa na watu wa Dodoma. Mimi ni mtu ambaye nilitoka Dodoma sio kwenda Dar es Salaam kwenda kutafuta kwa maarufu. Mimi huku niko maarufu vibaya sana. Ndio maana hata watu wengi sana unaona hata Dodoma kila wanaponiona ataniita MC Manu, MC Manu, umeona? Ya, kwa hivyo wengi wameniomba, bwana Pilipili, kwa nini tusiwe na sehemu ya kucheka karibu kila mwezi? Umeona? Nikasema sawa, mimi kuchekesha ni maisha, na mimi kama nilivyosema, mimi ni comedian by nature. Yani ndivyo nilivyoumbwa. Yani mimi ndivyo nilivyoumbwa kuchekesha watu. Na ndio maana tumesema okay, tuilete Pilipili Show. Pilipili ni wa watu, Pilipili ni wa watu, na kwa sababu Pilipili ni wa watu, Pilipili Show inakuja, na Pilipili Show itakuwa mara nyingi back to back kwenye kila mwezi.
Yaani kila mwezi, inaweza kama mwanzo wa mwezi, inaweza kama katikati ya mwezi, inaweza kama mwisho wa mwezi. Umeona? Anytime siku moja kwenye mwezi tutakaa kama watu wa Dodoma kucheka kuhusu vitu vyetu. Na ila sisi wa Dodoma tutachekeshwa na watu wa Dodoma, lakini na watu kutoka sehemu tofauti tofauti kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu mtu ambaye tumemtengeneza Tanzania, Dodoma, amekuwa ni mtu wa taifa. Na ndio maana hata kwenye show yetu tu ya Pilipili Show ya kesho kutwa, kutakuwa na mchekeshaji atatoka Mwanza, kutakuwa na mchekeshaji atatoka Arusha, kutakuwa na mchekeshaji ambaye atatoka Dar es Salaam, kutakuwa na wachekeshaji ambao wanatoka Mara, Musoma, na kutakuwa na wachekeshaji ambao wanatoka Dodoma, na kuna wengine ambao wanatoka vijijini kabisa. Kwa hiyo Pilipili Show watu waje kucheka, watu waje kufurahi, watu waje kuenjoy na kufurahia. Na ndio maana tumeweka viingilio vya kawaida tu kwamba shilingi 10,000 kwa regular, shilingi 20,000 kwa VIP na shilingi 30,000 kwa VVIP. Umeona, na ukumbi tumechagua Dia Mama Hotel. Kwa tutafanya Dia Mama Hotel Arusha Road, Arusha Road pale wanafika pale ili waje kuenjoy na kucheka na kufurahi. Mimi nimechekesha mataifa mengi, nimechekesha mikoa tofauti tofauti, lakini nimechekesha zaidi hapa Dodoma. Ila unajua kipindi kilichopita kwenye Dodoma Comedy Festival nilitoa nafasi kubwa kwa wachekeshaji wengine ambao tuwaleta wa kimataifa na sehemu tofauti tofauti kuchekesha. Na ndio maana katika sehemu hii ya show yetu ya kesho kutwa mimi nataka kuchekesha sasa. Kwa sehemu kubwa. Kwa hivyo watu waje kufurahi, watu waje kuenjoy, watu ambao tumesoma nao, watu ambao tumekuwa nao, lakini pia wageni tofauti tofauti ambao wako Dodoma sasa hivi kila mwisho wa mwezi wana sehemu ya kuja kukaa na kucheka na kufurahia kweli kweli. Pilipili Show with MC Pilipili King himself, anaitwa King kama King. Yeah, tunacheka kifalme. Sasa sijajua cheka kifalme itakuwa ni sababu juzi nilikuwa kwenye event moja nikaa nachekesha, ilikuwa imekusanyisha mmoja kati ya matajiri wakubwa sana wa hapa Dodoma mjini. Yaani nakwambia kila nikichekesha, mchekeshaji yuko anayechekesha yuko au unachekesha wewe ila kucheka acheki. Au wewe mbaya wewe ila kucheka acheki. Yeah, ila si wengine ndo hapo tunaweza amechekesha nini? Ndio tunaachia. Sasa tunacheka kama vyote, King kama King, tunacheka kifalme siku ya tarehe 28 pale katika ukumbi wa Dia Mama Hotel Arusha Road. Ukitua pale Dia Mama Hotel kuanzia saa 1 usiku unakuja una enjoy mpaka saa 5:30, saa 6 tumeshamaliza vizuri kabisa, unarudi nyumbani. Njoo uje ucheke kama anavyosema Eric Omondi, kosa uchekwe. Lakini tuna wachekeshaji ambao wametoka sehemu kubwa ya nchi yetu, lakini pia tuna wachekeshaji ambao wanatoka hapa hapa Dodoma. Kwa hivyo njoo uje ucheke, njoo uje uenjoy, njoo uje ufurahi. Unajua comedy ndio kitu pekee ambacho you give it to yourself. Umeona, unaweza ukatafuta hela uwape watu wengine waweze kufurahia maisha, au ukatafuta vitu tofauti tofauti kwa watu wengine wale wafurahi, lakini kucheka ndo the only thing that you are doing it to yourself. Umeona, unatafuta, unafanya kazi kubwa, unahangaika sana katika maisha, unasumbuliwa na stress nyingi. Why don't you come and laugh? Unajua huwezi kuja pale ukasema na mambo mengi sana, naomba mfanyakazi wangu utacheka kwa niaba yangu. Lazima ucheke wewe ujue. Lazima ucheke wewe mwenyewe. Sasa njoo, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kuchekesha watu. King kama King. Siku ya tarehe 28 Pilipili Show tunacheka kifalme. Sasa sijui itakuwa ni au lakini tunacheka kifalme au tunacheka kifalme. Ila kuanzia leo mpaka Ijumaa ukichekeshwa na jambo lolote usicheke. Tunakuja kucheka wote kama mkoa, kama jiji. Tarehe 28 Dia Mama Hotel Pilipili Show, 10,000 kwa watu wa kawaida, 20,000 kwa VIP, 30,000 kwa VVIP. Mimi kwa kweli nawaahidi furaha. Kama nilivyosema, hata baada ya msiba wa mama nimekuwa na vitu tofauti tofauti, labda nitatokea kwenye siasa kidogo, nitaenda kwenye mambo ya dini kidogo, umeona, nitaenda kwenye kusaidia watu kidogo, umeona. Lakini kila nilipokuwa naenda nilikuwa naomba kitu kimoja. Umeona? Kila nilipokuwa naenda, yani nilikuwa naomba kitu kimoja. Umeona? Yaani nimeenda labda kwenye siasa pamoja na kuelezea kuhusu kazi nzuri inayofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, kuelezea kazi nzuri sana inayofanywa na Mheshimiwa Mavunde au Mheshimiwa Kenneth Nolo, lakini naambiwa hebu tuchekeshe kidogo. Umeona? Lakini pia hata nilipokuwa naenda kwenye mahubiri kanisani, toa neno vizuri sana, kabla sijashuka kwenye madhabahu, bwana tuchekeshe kidogo. Lakini pia hata ninapoenda kusaidia watu kwenda kumchukua Mgonjwa anayeumwa kumpeleka hospitalini na kumsaidia kwenye NGO yetu. Bwana, hem tuchekeshe kidogo. Kwa hivyo comedy ndio mimi. Comedy ndio utambulisho wangu. Comedy ndio maana mimi ni comedian by nature. Yani sijitahidi kuwa mchekeshaji. Uchekeshaji ndio kitu nilichoumbwa nacho. Kama tufano nasema yule mkali jamani, jamani yule yuko serious. Sasa mimi ni mcheshi. Yani mimi hiyo ndio mimi yani. Kwa hivyo mimi nikiwa mtangazaji nitakuwa mtangazaji mchekeshaji, nikiwa mhubiri nitakuwa mhubiri mchekeshaji, nikiwa mwanasiasa nitakuwa mwanasiasa mchekeshaji, nikiwa kwenye uchekeshaji ndio nyumbani sasa. Ndio maana nakwambia tarehe 28. Wewe usipocheka tudai hela. Yaani usipocheka tudai hela. Na mimi watu wanakuja kunisindikiza mimi, ndio maana inaitwa Pilipili Show. Umeona inaitwa Pilipili Show kwa sababu watu wanakuja kunisindikiza mimi. Mimi nataka kuchekesha Watanzania, lakini nawachekesha Watanzania nikitokea hapa. Kwa sababu mimi ni MC wa taifa na ni mchekeshaji wa taifa. Kwa hivyo kuwa mimi hapa naenda sambamba kabisa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyohamishia ikulu yake hapa Dodoma mjini. Nikaona why not? Why don't I do that? Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi utaona tuna ikulu yetu nyingine pia ya Pilipili ambayo ipo hapa Dodoma mjini. Kwa hivyo sasa hivi mimi ni kama nimerudi pia Dodoma mjini, especially hata kwenye maharusi na sherehe tofauti tofauti. Ndio maana utaona sasa hivi niko sana kwenye sherehe nyingi sana za hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo MC Pilipili amerudi pia Dodoma. Yaani hicho unajua pia ni kitu kikubwa sana cha kuweza kumaster. Kama vile ambavyo tunaona jamani rais yupo pia Dodoma. Kwa hiyo MC Pilipili yupo pia Dodoma, ila pia ni MC wa taifa. Ndio maana hata tarehe 29 nitakuwa MC Kyela Mbeya, lakini ikitokea Dodoma. Hatari kama zote. Noma balaa. Ni MC mwenye vipaji vingi. Unaweza ukanielewa ukitaka kwenye kipindi hichi ambacho niko hai, lakini utanielewa vizuri siku nitakapoondoka duniani. Mimi ni MC mwenye ni msanii mwenye vipaji lukuki. Umeona kwenye chombo kimoja cha habari kilinitambulisha vizuri sana. Ni mtu mwenye vipaji lukuki. Ni sawa sawa na mtu anaitwa TD Jakes yuko Marekani, ni sawa sawa na mtu anaitwa Trevor Noah yuko Marekani, ni sawa sawa pia na mtu anaitwa Steve Harvey yuko Marekani. Huyo Steve Harvey utamwona ni stand up comedian, utamwona ni mhubiri, utamwona ni mwandishi wa vitabu, utamwona ni inspirational, utamwona ni mtu ambaye anakuwa MC pia. Umeona? Yeah. Kwa hivyo mara nyingi sisi huwa tunawazimisha watu wa namna hiyo. Mtu anapoanza kufanya vitu vitatu vinne, wewe mbona unafanya mambo mengi? Fanya jambo moja. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni uwezo wa kufanya mambo kwa ukubwa na mambo tofauti tofauti. Ndio maana utaona Mungu kwenye uumbaji, kwenye kuwezesha, kwenye kuponya, kwenye vitu tofauti tofauti. Wewe mwenyewe pia umeumbwa kwa uwezo huo. Tumia akili yako vizuri sana. Hujaumbwa ufanye jambo moja duniani. Ndo maana hata watu wengine watakwambia hivi, maskini ni yule ambaye ana single income kwenye maisha yake. Unaweza ukatengeneza vitu tofauti tofauti vya kuingizia pesa. Huo ndio uwezo sasa wa kiungu ambao unakuwa nao. Vitu sita, vitu vitano. Huo ndio uwezo wa kuachilia creativity. Sasa ukiwa unafanya jambo moja unaanza kulifanya kwa mazoea. Umeona? Unaanza kulifanya kwa mazoea. Ndio maana mimi pia ni mwalimu wa shuleni. Shule kabisa, ni mwalimu wa shule, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri kabisa. Yaani ile pokea na ukatuma sadaka na zikapokelewa vizuri. Umeona? Lakini pia ni mwanasiasa, umeona? Yes, lakini pia naenda kugusa maisha ya watu kwenye kuwasaidia kwenye NGO yetu, umeona? Lakini pia ni mchekeshaji. Jamani anachekesha kweli kweli. Tarehe 28 Dear Mama Hotel, Pilipili Show, the king is back. Njoo uje ucheke na ufurahi. Tunachekaje? Cheka kifalme. Kwa hivyo ukitulia hivi kidogo unaambiwa hata uwe na hela vipi, mtu hawezi kucheka kwa niaba yako. Hata wewe unaambiwa ile tajiri, kwa na hela sana, cheka kwa niaba yangu, inachekesha sana. Utacheka wewe. Pilipili washa washa kwenye Pilipili Show season 1 episode 1. Imeenda hiyo. Imeenda. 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 Pilipili Show Dodoma tarehe 28. Imeenda. Imeenda hii. Imeenda. Imeenda. Ailia.